Dini. Ila mtoto huyu hapa wewe muache, atulie na maisha yake. Wewe unaonaje?
Ah, swala la kubadilisha dini kaka, hilo sio kweli.
Au sio?
Huku nitapiga na huku nitapiga. Sisi ni wanaume, unatakiwa ni wanawake kibao unani uwaoe, wanawake watatu wanne uwaoe.
Au sio? Au sio?
Eh?
Sheria wenye sheria kwa wanawake wengi ipo.
Ipo.
Ila sasa je, yule umeoa? Yule umeoa mwanangu, nikuulize, yule mweupe umeoa?
Ah, yule sijaoa, yule si wa pembeni wa kupiga piga tu.
Au sio?
Wa kupiga piga tu.
Ah, mnajitia mashehe nini yani wa pembeni mnawaweka. Nyinyi si mmeruhusiwa wanawake wanne nyinyi? Kwa nini usio kaeka ndani na yule mweupe fresh, alafu mazingira akawa fresh?
Tumeruhusiwa.
Unajua ukibadilisha dini ukija upande wa pili huku mke mmoja. Nyinyi huko mmerahisishiwa kazi uje wanne. Alafu sasa hivi una mke, alafu una mchepuko inakuwa sio. Mwanangu unafeli. Wewe unayumba. Mimi nakupanga mwanangu unayumba. Badilisha dini au unabaki na mke mmoja? Nakuuliza swali usigune, naomba unijibu. Unabadilisha dini au unabaki na mke mmoja?
Hapo kaka, swali lako hilo.
Wewe nijibu vizuri.
Hapo
Unataka kuwa na mke mmoja au unataka kuwa na wake wengi?
wanawake wengi kaka. Sasa nitakupa vipi na mwanamke mmoja kaka?
Wanawake wengi. Basi mtoto mweupe oa.
Au sio?
Mimi nakupanga mtoto mweupe oa, weka ndani. Yule pale anakuwa wake wawili.
Wawili.
Mimi nakutafutia mwingine mwanao. Unakuwa nakutafutia mwingine tena unakuwa wanne.
Watatu. Ah, wanne sio kaka. Ngoja niende msikitini kaka.
Wanangu nenda msikitini kweli?
Naenda msikitini kaka.
Wewe mwanangu, ila katika masuala ya dini mimi nakupanga mwanangu. Umesema mwenyewe unaenda msikitini.
Naenda msikitini.
Mwanangu msikitini.
Msikitini.
Wenyewe muuni lakini msikitini.
Msikitini kaka.
Bro, kijana, nimekuita majina mengi ujue kasoro mheshimiwa. Nikikukuta nikukute msikitini. Nikikukuta sehemu nyingine naishi na wewe.
Naenda msikitini kaka.
Au sio?
Naenda msikitini.
Poa msikitini.
Shem.
Na wa alaikum salam.
Salamu alaikum. Kaifa hali.
Alhamdulillah.
Wapi tena huko?
Ah, nafika hapo kwa rafiki yangu ni mgonjwa akanipigia simu, kwa hiyo naenda kumwangalia.
Aya, mimi naelekea huko kidogo.
Inshallah.
Aya. Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Sijakwenda msikitini shoga yangu.
Majukumu hapa na pale. Kwa nilikuwa nikienda msikitini nitachelewa, kwa nikiswali nyumbani.
Shemo.
Hapana.
Kaenda.
Kaelekea msikitini.
Ninavyokuambia.
Kaenda msikitini.
Na uhakika lakini.
Ndio.
Tuachane nayo. Vipi kuhusu futari?
Jioni nitaenda, nitatafuta magimbi. Unapika futari gani kwani?
Mimi hata sasa sielewi. Na futari itakuwa hiyo tambi.
Sawa, utanipitia basi uende sokoni.
Basi sawa, Mungu akijalia baadaye.
Basi inshallah Mwenyezi Mungu akutangulie kwa heri, tutaonana.
Sawa, Mungu akijalia.
Aya.
Kuja kucha.
Aya, safari njema.
Mume wangu.
Nini tena? Si nimetoka ndani huko.
Kwani nakuta kubaya si mara moja tu nimekuomba nimesahau.
Ah, tumekaa muda wote hapo mke wangu, si ungezungumza.
Kuna kitu nimesahau, kwani nimekuomba kwa ubaya?
Ah. Kuna nini tena?
Hivi mimi habari ninazosikia za kweli za uongo kuhusu rafiki yako Kidevu?
Habari gani? Kidevu? Kafani?
Mambo yasikia mtaani, sijui kama nafunga na mwezi wa Ramadhani. Yaani tangia inaanza mpaka sasa hivi tupofikia.
Kwa nini asifunge sasa wakati huu mwezi wa Ramadhani?
Mambo yake tu na habari za mtaani.
Huu mwezi sio wa kudiscuss maisha ya mtu. Unajua huu mwezi ni wa kuchuma pepo, sio wa kuchuma dhambi. Sawa? Unapodiscuss maisha ya watu unakosea mke wangu, huko unakoenda siko. Acha kufuatilia maisha ya watu.
Lakini nimekuuliza tu.
Ah, umeniuliza sawa, lakini sio vizuri. Mimi sitaki uendelee kufuatilia maisha ya watu.
Sawa.
Ah, baadaye basi.
Ah, poa.
Ah.
Odi. Odi. Wenyewe.
Karibu.
Habari dada.
Salama mambo.
Poa, mzima.
Mzima sio.
Mzima. Samahani.
Bila samahani.
Mimi naitwa Habiba.
Ndio.
Ni mdogo wake na Kidevu.
Kidevu? Kidevu gani?
Ni kaka yangu. Nimeambiwa yupo hapa.
Kidevu umeambiwa yupo hapa?
Ndiyo, mara nyingi sana huwa anakuwepo hapa. Nimeambiwa ukimhitaji unaweza ukampata hapa.
Wewe ni nani yake?
Ni dada yake.
Ngoja nikuitie.
Sawa.
Dadangu gani tena huyo?
Hapa ni msikitini?
Hapana.
Hapa ni wapi? Na huyu ni nani yako?
Stop. Kadi tatu. Mchezo ndio kwanza unaanza. Wewe si uliniambia hujaoa wewe? Sio Si uliniambia hujaoa?
Mimi ni mke wake.
Mke wake?
Tena mke wake halali.
Wewe si uliniambia unaitwa Jackson wewe?
Anaitwa nani?
Jackson.
Maya. Kwa nini unanidhalilisha? Kwa nini unaibisha? Unakoswa nini? Unakoswa nini kwangu?
Mtajua wenyewe.
Unakoswa nini?
Mke wangu utaniua, mke wangu.
Eh? Unakoswa nini kwangu?
Tukaongee nyumbani mke wangu.
Hapa ndo msikitini? Hapa ndo msikitini?
Tukaongee nyumbani mke wangu. Hamna mke wangu.
Hapa ndo msikitini? Kwa nini unanidhalilisha?
Mama unisamehe.
Mwezi wa Ramadhani wote wanakuja kuzini mchana peupe. Tuondoke nyumbani.
Mke wangu. Mke wangu.
Tazama.